Ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wa Mwanza pia tumeshughulika na ukamataji wa watuhumiwa mbalimbali waliojihusisha na matukio ya kihalifu yakiwemo matukio ya mauaji. Siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 12 za alfajiri huko katika mtaa wa Nyamanoro Mashariki ulioko katika wilaya ya Ilemela. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba binti ambaye anaitwa Aquilina Godfrey Martin, miaka 17, kabila lake ni Mhaya, kazi yake ni mkulima na mkazi wa Nyamanoro Mashariki. Tulipokea taarifa kwamba binti huyu alikutwa akiwa amefariki na huku mwili wake ulikuwa nusu uchi, yaani nusu ya mwili wake ulikuwa uchi na sehemu nyingine ya kifua na kwenye mabega ulikuwa umefunikwa kwa nguo ambazo alikuwa amezivaa siku hiyo, na mwili huo ulikuwa umetupwa uchochoroni kwenye huo mtaa maeneo ya kule Kilimahewa. Baada ya kukagua mwili huo, tuligundua kwamba binti huyu ambaye alionekana kwamba ameshafariki dunia alikuwa na michubuko sehemu za mgongoni na kwenye mkono wake wa kushoto. Tukio hilo baada ya kukaguliwa, mwili wa binti huyo ulitambuliwa na ndugu zake ambao wote wanaishi maeneo hayo ya Kilimahewa, na baada ya hapo mwili huo ulipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba yule binti alipoteza maisha, aliuawa, lakini pia kukiwa na dalili za binti huyo kuingiliwa kimwili. Uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea, lakini katika kuhakikisha kwamba tunalifuatilia tukio hilo kwa karibu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefuatilia na tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili kuhusika na tukio la mauaji. Wa kwanza anaitwa Jovini Kamando. Huyu ni kijana ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa eneo hilo hilo la Kilimahewa, anafanya kazi ya kuuza samaki maeneo ya Mwaloni. Kijana huyo, zipo taarifa kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Lakini kijana mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Kelvin Raymond. Huyu ana umri wa miaka 27, mkazi wa Kitangili, ambaye pia naye inasemekana alikuwa ni ana uhusiano wa kimapenzi na marehemu huyo. Vijana wote wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji ambalo mpaka sasa chanzo cha tukio hilo, tunavyoendelea kupata taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, inaonyesha kwamba tukio hilo sababu yake kubwa ni wivu wa kimapenzi. Hata hivyo, uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea na watu mbalimbali wanaendelea kuhojiwa, na nichukue nafasi hii kuwaomba watu wote ambao wana taarifa zinazoweza kusaidia kuwabaini watuhumiwa wengine zaidi kuhusiana na tukio la mauaji ya kusikitisha kwa binti huyu waweze kufika kwa jeshi la polisi na kutoa taarifa, ambapo sisi jeshi la polisi taarifa hizo zitafanyiwa kazi na watuhumiwa wengine ambao pengine hawajakamatwa watatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Binti huyo alikuwa akiishi kwa dada yake ambaye anaitwa Odeta Martin, mkazi wa hapa hapa jijini Mwanza. Mwili wa marehemu tayari umeshakabidhiwa kwa ndugu zake kwa taratibu za mazishi. Ni kwamba kama ambavyo mnakumbuka, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeshiriki mikutano mbalimbali inayohusisha makamanda wa polisi wa mikoa yote inayozunguka Ziwa Victoria. Mikutano hiyo ambayo imefanyika mmoja katika mkoa wa Mwanza, lakini mkutano wa mwisho ulifanyika katika mkoa wa Mara. Mikutano hiyo ilielekeza doria za nguvu katika Ziwa Victoria kuwalenga watu wanaojihusisha na uvuvi haramu, lakini tulielekezwa kufanya doria katika Ziwa Victoria kwa ajili ya kudhibiti matukio ya uhalifu hasa unaohusisha na wizi wa samaki pamoja na Vifaa vinavyotumika kufanyia uvuvi katika ziwa Victoria, matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya wavuvi ambao si waaminifu. Sasa katika kutekeleza maelekezo hayo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tuliamua kufanya doria katika ziwa Victoria kwa kuwatumia askari wetu wa kikosi cha wanamaji katika mkoa wa Mwanza, ambapo askari hao walikuwa wakitumia pia boti ya polisi. Walifanya doria kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu na kuzunguka katika visiwa na maeneo mbalimbali katika ziwa Victoria. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata mitumbwi miwili, injini mbili zenye horsepower 15, ndoano 200 na kamba mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya kuvulia samaki. Mali hizo, yani hiyo mitumbwi pamoja na kamba na hizo engine za boat zilikuwa zinatumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Na katika operation hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watu wanne ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo vya uporaji katika ziwa Victoria kwa kuwapora wavuvi wengine ambao wanaendesha shughuli zao za uvuvi katika njia ambayo ni salama na haina shida yoyote. Watuhumiwa waliokamatwa, wa kwanza anaitwa Orengo Mahamba Uyugi, huyu ni mvuvi mkazi wa Kurwera mkoa wa Mara. Wa pili ni Warioba Hamas Juma, miaka 22, mkazi wa Kurwera mkoa wa Mara. Watatu ni Nyakorema Wambura Marwa, huyu ana umri wa miaka 28, kazi yake ni mvuvi mkazi wa Kurwera, pia anatokea huko mkoa wa Mara. Wa nne ni Mwita Magesa Warioba, miaka 25, kazi yake ni mvuvi mkazi wa huko huko Kurwera mkoa wa Mara. Watuhumiwa wote wanne kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi katika wilaya ya Ukerewe, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Kupitia tukio hili na misako inayoendelea katika ziwa Victoria, nichukue nafasi hii kuwataka wavuvi wote wanaofanya shughuli zao katika visiwa vyote vilivyoko katika mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wavuvi ambao wanatiliwa shaka kupitia matendo yao yasiyoeleweka na kusababisha kuwepo kwa matukio ya uporaji wa samaki na mali nyingine za uvuvi katika ziwa Victoria, ikiwa ni pamoja na matukio ya uvuvi haramu.